Haya, mnyama Simba alama 8 mzee wangu mnadaiwa. Si ndio? Alama 8 nimeambiwa hapa. 7 7.
Kwa uwezo wa Benchika, kwa ufundi wa Benchika, kwa utaalamu wa Benchika, hata zikiwa pointi 50 tumezidiwa, tuna uhakika kuchukua ubingwa msimu huu. Hilo halina mjadala, halina pingamizi na halina maelezo.
Nani huyo? Nani tena anasema uongo wakati mtu anaongea anachokijua? Hata zibaki pointi 50.
Tunao uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu kwa sababu
Kwa sababu
hizo pointi 7 ambazo Simba amepoteza, hakupoteza Master mwenyewe, alipoteza na wapita njia.
Benchika.
Shanaelewa? Sasa basi, wakati Master anatengeneza timu huko anasaka matokeo, timu inaonekana inanyooka kama rula, haipindipindi, haina makando kando. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tuna uwezo wa kuchukua ubingwa hata kama tukizidiwa pointi 50.
Mzidio na nani? Na Azam na Yanga.
Sio Azam wala Yanga. Ikiwezekana ichukuliwe Man City ya mishwe ilete hapa Tanzania, haiwezi kutoboa mbele ya Simba. Hiyo naongea kwa kiwango timamu.
Matusi hayo. Kwamba unamaanisha Man City ije hapa piga diola hapa.
Ndio nakwambiaje, kwa kocha wewe Benchika, kwa kina Fabrice Ngoma Lwamba Ngoma, akina Pa Omar Jobe wako pale, maana sasa hivi ligi ishaanza tena upya. Wako pale. Hawezi kutoboa timu yoyote.
Kwa hizi taarifa ziende kwa Watanzania wanajua kwamba ubingwa bado mupe, mnapambania wote.
Hizi taarifa wapelekewe mashabiki wao, viongozi wao, wachezaji wao. Tumejitafuta, tumejipata. Tulikuwa tunadharau mechi za hapa. Sasa tumeamua kwamba ukidharau mechi za hapa, hata mwenyewe unadharaulika. Sasa ili tutengeneze heshima, cha kwanza hapa hapa nyumbani tunaweka heshima, alafu tukitoka hapa tunakwenda kuweka heshima nje. Tusiangalie kila bingwa peke yake kwa sababu ni kubwa. Sio unajua Simba anadharau, ukimwona panya basi anamwacha. Kumbe panya ndio anasumbua. Sasa lengo la Simba msimu huu, kuanzia panya, swala, tembo, sijui nani, mdudu yoyote porini analiwa. Hata kama akiwa sisimizi, kwa sababu ukimwacha sisimizi anasumbua, anaingia kwenye kwato, anakusumbua. Anakojolea mkojo, anakuingia machoni. Kwa hiyo inatakiwa mdudu yoyote unaruka naye ukimwona mbele yako.
Kwa hiyo timu zote za nyumbani manake mnazitafuna.
Tumekuambia timu zote za nyumbani hapa tunazitafuna na mechi za klabu bingwa ndio, yani mechi klabu bingwa ndio tembo mwenyewe tunamtaka sisi.
Kama mahindi.
Yaani ndio tunataka sisi tembo mwenyewe. Ila wengine hawa ili ni kulinda heshima za zisikuwepo. Basi unapiga piga chap chap chap. Basi ile lengo zaidi. Hivi viswala hivi klabu bingwa bingwa hivi ndio shida yetu sisi.
Ndio mnavitaka. Kwa maana kwamba unataka kuniambia kwamba Simba hatofungwa hata na Yanga duru la pili.
Ile ilikuwa bahati mbaya kunguru kumia binadamu, sio shosha baa. Alikunya tu juu huko basi akamwangukia binadamu. Hakulenga kwa mimi namlenga mtu fulani. Alijisaidia tu kunguru basi kwa sababu hana choo. Ila ujinga pa kwenda sio kurudi. Walimu pia sisi tunamjua. Mechi ya Yanga na Simba, Simba anafunga goli 5. Hatukuwa na benchi la ufundi mzuri. Hatukuwa na kocha wa viungo anayeeleweka. Unakuta mchezaji na mpira anakuwa nao hapa mpaka ananyang'anywa kwa sababu hana fitness ya kutosha. Safari tuna benchi la ufundi la duniani, sio Afrika. Unajua dunia?
Nasikia.
Popote unapokwenda ndo duniani.
Kwa hiyo mna
Ukienda Amerika, ukienda wapi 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 ndo duniani.
hiyo ndo dunia.
Benchi la ufundi la dunia, Benchika na watu wake, sio benchi ya kuunganisha yule mlete hapa mchukue yule mchukue. Yaani full package. Mjenzi mkuu na wasaidizi wake. Nyumba inayumba hapo.
Haiyumbi.
Hawezi kuyumba. Ndio maana nakwambia hata kama kizidi pointi 50 tunao.
Mnao.
Na kuhakikishia
Sasa ndio unataka nikuulize swali. Azam sio katika au watafunwa.
Azam sisi imekuwa kama vile anatafuta kiki tu sasa hivi.
Maana kuna sare.
Na sasa hivi tunamuona anahangaika na marefa. Mara kimecha juzi ile pale da. Kwani hakuna haiwezekani ukasajili marefa?
Yaani kwa timu yako.
Ya, yani marefa kwa sajili tu kuchezesha ligi hapa.
Au ukachukua marefa sehemu nyingine au manako nini?
Unajua mimi muda mwingine naupenda mpira kuona hata kama timu ndogo unacheza na timu kubwa upigwe mpira uonekane.
Si ndio ile na Azam moya moya.
Ile sasa yule refa tayari ashakuwa na mazingira fulani.
Yapi?
Yaani Kayoko tayari ashakuwa na mazingira fulani.
Upande wa pili.
Yaani upande wa pili kwa sababu ukiangalia yaani hata mpira wenyewe kosa la huku naenda huku.
Bwana, ile tuta sio tuta. Basi mtu akafunga sio tuta sio chochote, akafunge offside. Tunafanyaje hapa? Vile ya Chama ni aibu tu. Kwa sababu amewavuka wachezaji wote, yuko peke yake kuja kapiga mpira akafunga. Bila vile shughuli ilikuwa ngumu ile.
Sasa maneno yako amesema hata zibaki pointi 50. Sasa kama kuna sare na za Azam namna hiyo, hizo pointi 50 mtaweza kuzimaliza kweli?
Kuna dawa tumeipata, antibiotic ya mpira. Viongozi wa Simba sio wa leo. Kwani Moso wanaamua tu? Kwani wana shilingi ngapi, sisi tuna shilingi ngapi?
Mtaka mnunue?
Sio kununua.
Bei gani?
Tunauliza nyinyi mnapewa nini? Yaani wewe unamuuliza, unamuita moja moja. Mtu sasa akiona njaa unamuuliza bwana una shida gani? Mimi sijala. Mimi na shida usafiri. Mwingine anakuomba hela, bwana mimi na shida hapa 200. Una shida gani? Sijala, njoo ule chakula hicho. Kila anashiba naondoka.
Kwa nyinyi mnaamini kuna watu wana njaa?
Kuna watu wana njaa, sasa wao wanatakiwa wapo gari kutosha. Tena sio gari, unawapa baga ya kutosha. Unaambia unataka pilau, unataka sijui kitu gani, unataka kitu gani. Aseme yeye.
Kwa Simba na nyinyi mnataka mwanze kutoa chakula.
Huo mchezo unaocheza sisi tunaujua.
Kwa na nyinyi mnataka mcheze.
Makona anasema kuchinji, kuchinjilana.
Ukiwa na maana kwamba ba.
Kutoa ongo, kutoa ongo, maana yake kutoa ongo.
Ukisikia kuchinji, kuchinjilana.
Ba.
Yaani ukikanyaga hapa mimi nakanyaga hapa. Ulipo nipo. Ukiweka hichi mimi naweka hichi.
Ndio sasa hivi mlipofikia huko.
Tunakwambia kesi ya kuku tunauza ng'ombe safari hii, hatutaki sisi mambo ya heshima.
Mbona kuwatisha watu sasa?
Sio kuwatisha watu. Hiyo nakupa kaa naye mwandishi wa habari.
Yaani kesi ya kuku mweke ng'ombe.
Wewe ndugu yangu sana. Hii kaa naye. Safari hii tunataka tujenge heshima, matusi tuatake. So umeona ile? Kila sehemu bango. Mpaka sehemu ambazo hazihusiki kuweka bango mwilini wanaweka bango.
Mpaka mwilini tena.
Yaani mtu anaenda kuoga kajisahau, ukiangalia unakuta bango. Vipi? Sasa hiyo ni heshima kwa sababu sisi hawa heshima ishapungua, matusi yamezidi.
Kwanza hivyo mheshimiwa. Tano nyingi.
Sio tano nyingi, sasa tumefunga tano, sijui 10, sijui ngapi ngapi.
Ubingwa.
Na kawaida tu hadi kama amefunga Mtibwa. Lakini sasa wameokota goli tano zile. Sasa kafula. Mimi kwangu siku hiyo sikulala.
Ulisimama mpaka asubuhi.
Oh, mawe juu juu ya nyumba. Kaka kaka. Nini jamani nje huko ambia? Sisi Yanga, wewe si Simba. Sisi Yanga.
Toka toke bango hapa.
Mimi jamani siwe hivyo, siwe hivyo, siwe hivyo. Siku hiyo niko na wanangu nakula chakula pale. Katokea mshabiki wa Yanga pale, bahati mbaya nilipika ugali, mke wangu alipika ugali, akaweka bakuli juu pa samaki. Katoka mshabiki wa Yanga piga teke ile bakuli la samaki lile.
Hello.
Ukimuuliza, "Oh, wewe si Simba, mimi Yanga. Ngapi nimekupiga?" Nikamwambia familia yangu, twendeni ndani. Tukaingia ndani, tukalia ndani, tukaja mimi basi, maisha kaendelea. Kwa hiyo yale yote yale nikamwambia viongozi wa Simba, mkidharau panya, panya anasumbua. Msiangalie swala tu, panya anasumbua.
Kwa panya.
Hangaikeni na panya kwanza, ndio anasumbua ndani kula vitu.
Kwa ni panya.
Ukiweka nyanya midokoa, ukiweka hivi haya mboga tanoga. Ndio maana nikamwambia msihangaike na hao nani. Hangaikeni na panya kwanza hao. Mwazibua panya, akishazibua mjenge heshima, tuangalie juu.
Kwa Yanga panya na swali langu liko hapo.
Watajua wenyewe kama panya sijui nani, ndio watajua wenyewe.
Watajua wenyewe.
Sisi ndio Simba Sports Club.
Lakini kama msimu huu unasema kwamba hata zibaki pointi 50.
Nimekuambia hata zibaki pointi 50 kwa sababu mchezo wanaocheza tunaujua kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Haya maneno unajua yanakaa. Usiri kwamba ama teknolojia yapotezi haya maneno. Tutakwenda mbele mbele ya safari, unaweza kuniambia waamuzi, tunaenda mbele mbele ya safari unaweza kuniambia kuna posho kuna vitu gani. Hakuna sababu nyingine, si ndio?
Hakuna posho sasa hivi Simba iko vizuri.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.